Usiku wa Jumamosi, Harmonize alitia joto kwenye nyoyo za watoto takriban 20 hivi baada ya kuwapa nafasi ya dimu ya kujiunga naye kwenye studio zake za Konde Gang kurekodi ngoma nao. Msanii huyo alipakia klipu hizo akiwa na watoto hao kwenye studio wakirekodi kile kilichoonekana kama ni wimbo wa Injili wakiimba Hallelujah. Harmonize kwenye video ya kwanza aliandika kwamba ilikuwa ni nafasi ya kufarijika sana kujumuika na watoto hao ili kuwapa nafasi ya kupaisha vipaji vyao katika uimbaji. Usiku wa baraka uliojaa amen. Hatimaye nilibahatika kurekodi wimbo ambao nimekuwa nikiota kuufanya. Niko na uhakika hawa watoto watakuwepo kwenye kuvipa amani vizazi na vizazi, Harmonize aliandika akionyesha jinsi amekuwa na uchu wa kufanya wimbo wa sampuli hiyo kwa muda sasa. Harmonize aliwataja watoto hao kama malaika na kusema kuwa alishawapa ahadi kwamba yote atakayefaulu katika changamoto hiyo ya kurekodi basi ako radhi kufadhili masomo yake hadi ngazi za mwisho kabisa chuo kikuu. Niliwaambia malaika hawa yeyote atakayefaulu kwenda shule ya sekondari gharama zote zitakuwa chini yangu hadi afike chuo insha Allah, amen. Nina furaha kwamba tuliweza kufanya hili pamoja. Mungu awabariki sana. Harmonize alitoa ahadi hiyo. Pia alitumia fursa hiyo kama kaka mkubwa kuwapa ushauri watoto hao kwamba wakati wanaendelea kung'ang'ana na masomo wasimwache wala kumsahau Mungu. Someni sana, msimwache Mungu wadogo zangu, nipo hapa kwa ajili yenu, alishauri Harmonize. Bwana, hii ni Swahili Pod, subscribe for more, na pia unaweza kunifollow kupitia Instagram account yangu @_h+. I'm signing out.